BBC Media Action is working with local radio stations in the arid lands of northern Kenya to produce climate change programs that address water scarcity and food insecurity. We work with partner stations in difficult contexts to ensure that their programs are accurate, culturally sensitive, and relevant to their audiences.
Naitwa Susan Mboze Sanga, nafanya na shirika la Sifa FM ambalo liko chini ya Transworld Radio Marsabit, na mimi ni producer stroke presenter. Tayari tumeshawasili katika eneo la Kor ambapo tumekuja kukutana na Bi Amina. Hata hivyo, tulikuwa tumejiandaa kweli kweli kuweza kufika sehemu hii mapema iwezekanavyo, lakini kutokana na changamoto za kiusalama ambazo zinaendelea kukumba kaunti ya Marsabit, ikiwepo mauaji na vita kati ya wenyeji kwa wenyeji, ndiposa tumeweza kufika hapa kuchelewa, kwani hatukuweza kuwahi ule wakati ambao tulikuwa tumetarajia.
Karibuni basi, hii ndio shamba.
Amina and her family are pastoralists, raising livestock. She listens to the radio every day to get information about water harvesting and keeping kitchen gardens. This helps her sustain her family and improve their diet.
Mimi ni Amina la Baraka. Ninapenda kusikiza redio kwa sababu inafundisha mambo nyingi. Inatueleza hata mambo ya Nairobi, tunasikiza. Miradi nyingi inatangazwa kwa redio, inaongea lugha yetu, iko Kirendile, iko Kisamburu, mpaka Kiswahili, iko ya kuelimisha watoto Saturdays, iko pia hii tu ya madaktari wanakuja huko wanatufundisha, kama ni watu ya serikali wanakuja huko, tunasikiza hawa, inatuelimisha sana. Hapa kwa shamba yangu nashughulika sana sana kwa sababu nimeona faida yake. Hakuna vile nitakaa na njaa. Ninatoa kadhaa ninaenda kuuza na ngine ninapiga. Ninaweka maji ili iingize polepole. Hapa tuko na shida ya maji. Kwanza wakati ya kiangazi sasa hata visima zinakosa maji. Lakini kwa sababu niko na hiyo moyo na mimi nimeona hii ni chakula, lazima nijitahidi. Ile kidogo ninapata ninashare na shamba yangu. Hii shamba yenyewe inatoa pesa ya kununua na maji yake.
To improve the quality of their programming, BBC Media Action provides mentoring and on-the-job training to journalists.
Training zinatupanua akili na mawazo. Mara nyingi tuna learn a lot. Tunapata vitu vyenye hatukuwa tunajua, kwa sababu kule tunaenda kupata watu wenye ni experts, watu wenye wamebobea katika wanahabari na wanatufundisha vitu vingi sana. Na mara nyingi wakija kwa station maybe kutufund, huwa tuna benefit kwa sababu mwisho wa siku maybe kulikuwa hakuna recorder, hakuna nini, but the funds zikija from an organization tunaweza kununulia hivyo vifaa na vinaweza kutufanya tukafanya kazi zetu kwa ustadi zaidi. Yeah.
We do offer our media partners some support, whether it's a training, sometimes we buy them studio equipment, sometimes it's just a production kit that they're able to use for their day-to-day. One of the biggest models that we are actually implementing now is what we call co-production. We bring the media component, then we partner with another organization that has either the expert or the expertise. And so that co-production, that working together, I see that as one of the biggest opportunities that exist at the moment for work in development. How can we be able to produce content that is relevant, especially during a crisis? Currently, I am in Marsabit, and we've just had a joint training with our partner stations. I have also had the opportunity to accompany the journalists in the field and see the context that they are working in, support them as they produce their stories in the field. But this time it hasn't been easy. There has been a lot of unrest, and so our movement has been very limited. There have been cases where we've had to make calls, we have had to keep confirming with the people in the station if it's safe for us to move around, where can we go, where we can't go. One of our radio partners couldn't go home, so we had to find some accommodation for her because it wasn't safe for her to go home.
Conflict between rural communities is common as resources become more scarce. Without our work with local radio stations, communities don't get the information they need to make decisions.
Changamoto ambayo tunapata kama community radio station ni kwenda kutafuta habari mara nyingine sehemu zingine Usalama wa kutosha hakuna. Ukifika kule kuna vita vimetokea, inabidi ujitegemee wewe mwenyewe jinsi utakavyofika, usalama wako, na ikizingatiwa kwamba wengine wako na familia wanategemewa. Hiyo maneno ya security imeni affect kwa sababu mimi ni mama na niko na mtoto na anasoma Marsabit. So imeni affect psychologically kwamba na create trauma kwa mtoto wangu mwanzo kwa sababu hiyo environment, na ikizingatiwa kwamba kazi yangu mimi mwenyewe inategemea kwenda field ndio niweze kufanikisha kazi yangu. Siwezi kaa kwa studio tu hivi, I will not deliver the best. So hiyo inani affect, niko na wasiwasi, sijui nikienda field nitarudi ama sitarudi, natatizika.
The worsening effects of climate change on these communities makes life-saving information even more critical right now. But as always, we need to ask ourselves not what can we do, but what can we afford to do?